Mbele yenu mimi ni kwa majina naitwa Mwalimu Kalimeje Sandari Kalimeje, mwenyekiti wa Chama cha Walimu mkoa wa Ruvuma. Tumekutana hapa leo ili kuzungumzia hali ya taasisi yetu kwa sasa tulipo. Taasisi yetu bado haijapata utulivu, na hii inatokana na migogoro ya mara kwa mara ambayo imeshindwa kutatuliwa kwa kufuata taratibu, kufuata katiba na kanuni. Tarehe 18 ya mwezi uliopita, kikao cha Baraza la Taifa kiliwavua wanachama viongozi wetu, wajumbe wa KUT na baadhi ya viongozi wa kitaifa. Tunaamini walifanya hivi kwa kutozingatia kanuni, kwa sababu jukumu lao kama baraza ilikuwa ni kuweka maazimio. Wajumbe wa kamati za utendaji taifa wanaowakilisha mikoa, mamlaka zao za kuweza kuwajibisha ni mkutano mkuu wa mkoa. Kwa hiyo walipaswa, baada ya kubaini kama kulikuwa na mapungufu, wale waweke maazimio alafu warudishe kwenye ngazi zinazowahusu, ili ngazi zinazowahusu kwa maana mkutano mkuu wa mkoa na mabaraza ya mikoa yaweze kuchukua hatua dhidi ya hao watu kwa kadiri ambavyo wangeweza kuona inafaa. Lakini bado namna ya kutatua hii migogoro bado wenzetu hawajawa serious. Tunazungumza hivyo. Kwa mfano leo hii mimi kama kiongozi wa mkoa, msemaji wa mkoa, niliwaita viongozi wangu kwa maana wenye viti wangu wa wilaya ili kujadili hali ya taasisi yetu ndani ya mkoa kwa maana ya wilaya zetu zote 6. Lakini kwa maelekezo tuliyoyakuta pale ofisini, katibu wa mkoa ametoa maelekezo kwamba ofisi zifungwe, hakuna mwalimu ambaye ameruhusiwa kuingia pale leo. Lakini ni baada ya kubaini kwamba sisi kama wasemaji tulikuwa na kikao pale, na sisi kwa busara ilituongoza tu kwamba tukubaliane na hali hiyo, badala yake tuchukue hatua zingine za kujaribu kujadili jambo hili nje ya maeneo yale ya ofisi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lucas Mwelenga, ni mwenyekiti wa Chama cha Walimu wilaya ya Nyasa. Mjumbe wa Kamati ya Utendaji Taifa pamoja na wenzake walivuliwa wanachama na walivuliwa uongozi na kufukuzwa wanachama, kinyume kabisa na utaratibu wa katiba ya Chama cha Walimu na kanuni zake. Kwa hilo sisi kama viongozi wa Chama cha Walimu na kama walimu ambao tunawakilisha walimu huko mashuleni, tunasimama kulaani jambo hili. Taasisi yoyote ambayo haifuati katiba na kanuni ni lazima kuwe na migogoro ya hapa na pale, ambacho hata nyinyi waandishi wa habari kwa namna moja ama nyingine mnaweza ama mmekutana na hizi taharuki ndani ya Chama cha Walimu. Kwa sisi tunasimama kulaani hilo jambo. Jambo la pili, wajumbe hawa walisimamishwa uongozi na kufutiwa wanachama kinyume kabisa na taratibu za katiba na kanuni, kwani kiongozi yoyote ambaye amechaguliwa na wanachama na mkutano mkuu wa chama, mamlaka yake ya namna ya kumtizama na kuona kama amekosea iko kwenye chombo kilichomweka madarakani, jambo ambalo halijafuatwa. Licha ya hiyo, mtu akiwa amekosea kama kiongozi, kuna namna ya kusikilizwa na namna ya kujitetea. Hawa watu hawajasikilizwa na inatakiwa wajitetee kwenye chombo kicho ambacho kina mamlaka nao, jambo ambalo sisi kama watu wa Ruvuma hatujapewa mashtaka yoyote yanayomhusu mjumbe wa kamati kuu ya utendaji taifa. Kwa hiyo tumesimama kama walimu kulaani jambo hili. Kwa mfano leo sisi tuliitwa kama wenye viti kutoka wilayani na mwenyekiti wa mkoa alituita. Tumefika pale ofisi ya mkoa ambapo ndimo mahala salama na sahihi pa sisi kukutania, hatujapata nafasi ya kuweza hata kukutana. Tumefika pale getini, tunaambiwa mwenyekiti anasema hatuwezi kufanyia hapa kwa kuwa geti limefungwa na maagizo ya kufunga geti yametolewa na katibu wa mkoa. Kwa kweli, ndugu waandishi wa habari, tumesikitika sana na tumeona ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika hata kidogo. Lakini
Naitwa Neema Ireneus Migoha, ni mwalimu wa manispaa ya Songea, pia ni mwenyekiti wa kitengo K, mwenyekiti wa walimu wanawake manispaa ya Songea. Mimi naweza nikasema kwamba chama cha walimu saizi kinaendeshwa kidikteta. Ndio maana maamuzi yaliyotolewa na watu wachache yanafanyiwa kazi kwa kuwakandamiza wengine. Sasa hivi hatuwezi kujenga, tunakwenda tunabomoa. Haya, hiyo hali bado imekuja mpaka mkoani kwetu. Leo mwenyekiti wa mkoa, msemaji wa mkoa anafungiwa mlango. Hili kwa kweli, ndugu waandishi wa habari, linaumiza sana. Upepo uliopo unaokwenda mpaka sasa Kupitia kuanzishwa kwa vyama vingine ndio utatumia mlango wa kuweza kuvuruga chama cha walimu CWT kwa ajili ya haya yanayoendelea. Kwa hiyo sisi tumekutana hapa, tunahitaji viongozi wa serikali, mama yetu mpendwa Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, unatusikiliza, wewe ni mama, wewe ni mwanamke. Tunaomba ingilia kati chama cha walimu. Hali si hali. Haya yanayoendelea ni magumu, ni mazito. Hili vuguvugu linaweza kusababisha hata likaharibu maendeleo na mafanikio katika elimu. Migogoro inayoendelea ndani ya chama cha walimu inaweza ikaingilia mpaka kwenye ufaulu wa watoto.
Kwa majina naitwa Mwalimu Charles Julius Komba, ni mwakilishi vijana Songea Manispaa. Chama cha Walimu ni taasisi kubwa, ina wanachama wengi, haitakiwi kuongozwa na mtu kwa itikadi zake. Katiba inasema, katiba ipo wazi, kuna vifungu kwenye katiba, lakini pia tunayo kanuni. Kwa mfano ishu ya mgogoro ambao unaendelea sasa hivi, watu kufutiwa wanachama ni jambo ambalo katiba imekiuka. Kwamba kama mtu anakuja anakiuka katiba, lakini pia tuna kanuni imekiukwa. Ukiangalia kwenye katiba, kwenye majukumu ya kamati ya utendaji taifa, au waliofutiwa wanachama leo hii ilitakiwa wapewe fursa ya kusikilizwa. Lakini sasa watu hawajasikilizwa na kanuni zinasema kwamba wasikilizwe. Utatuzi wa migogoro kwamba wenyewe kwa wenyewe waanze kukaa mezani kutatua migogoro, na ikishindikanika basi katibu mkuu aandike barua, yani aandike maandishi kupeleka kwenye baraza la taifa ili kuwajadili watu wale. Lakini haki pia imekiuka, maana mtu unavokosa nafasi ya, ukikosa kumpa mtu nafasi ya kumsikiliza, obviously kwamba umekiuka pia haki za binadamu.
Kwa majina naitwa Mkwenya Alimanya, ni mjumbe wa kamati tendaji kutoka wilaya ya Songea vijijini. Kilichotushangaza zaidi ni kuondolewa kwa uwanachama kupitia Baraza la Taifa, wakati sisi ndio tuliopiga kura kumchagua. Kama alikuwa amekosea sehemu, basi tunaamini maazimio yangerudi kwetu kama alivyozungumza mwenyekiti, yangerudi kwetu kwenye wajumbe wa mkutano mkuu, alafu sisi ndio tungemuazimia kwa kumuondoa kwenye hiyo nafasi. Na kama kwenye kuvuliwa uwanachama, yule uwanachama amesajiliwa kwenye wilaya yake. Kwa hiyo kule ndiko ambako kungeanza na huo mchakato, na katiba imeeleza wazi kabisa. Kwa hiyo tuko hapa kupinga vikali, kwa maana kwamba ni mwalimu mwenzetu. Leo imekuwa kwake, kesho itakuwa kwa viongozi wengine. Ikionekana umekosea, basi jawabu ni moja, kuondolewa uwanachama. Wakati katiba inaeleza, wenzetu wamesema hapa kwamba kuna taratibu za kusikilizwa, kupewa onyo, karipio na kadhalika. Kwa hiyo hatua iliyochukuliwa ni kubwa mno. Sasa tunajiuliza, hatua hii imechukuliwa kwa visa, hila au nini? Hatujui. Na mwisho wa siku sasa watu wanampima huko taifani, lakini sisi kama mkoa wa Ruvuma, huyu mama kajaribu kutuunganisha sana walimu. Hakuna ambaye kada hajaigusa kwa namna moja au nyingine. Mmewasikia hapa viongozi, mabonanza ameyafanya hapa, hata nyinyi waandishi mliyaona. Amewaleta walimu pamoja. Sasa tukajiuliza kama ni kosa amelifanya, na kwa bahati mbaya zaidi hatujaambiwa, mi kama mjumbe wa kamati tendaji, hatujaambiwa kosa lake ni nini alilolifanya kubwa la kushindwa mpaka akafikia hatua ya kuvuliwa uwanachama. Kwa hiyo sisi tunalaani vikali, tunaomba Baraza la Taifa, kwanza Baraza la Taifa lipitie upya hii hukumu walioifanya. Sisi tunataka maridhiano, tunataka maridhiano ndio kwenye chama. Hawa wameondolewa, kila mtu kwenye chama anakosea. Huku kwenye sisi kwenye makamati huku watu wanakosea, huku kwingine watu wanakosea. Hakuna binadamu aliye mkamilifu, lakini ndio ichukuliwe hatua. Hata mahakamani ukikosea unapata nafasi ya kusikilizwa.
Na kuna hukumu, utacheleweshwa, lakini baadaye inakuja hukumu, inakuwa shtaka, kesi, hukumu. Taratibu ziko hivyo, lakini shitaka, hukumu moja kwa moja. Tumeona hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa.